Kidawa, vipi? Mbona nishangaa?
Kidondolo, nikitizama macho yako, nikiutazama na moyo wako, naona kabisa kuna aibu kubwa pamoja na taharuki inayokuja kuikumba kijiji hiki.
Una maana gani?
Unajua moyo una kawaida ya kuhifadhi vitu, ila ukihifadhi chuki, hasira pamoja na uongo, moyo unatanuka, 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 mwisho wake
Upasuka.
basi. Ndo maana yangu,
Sasa Kidawa, mbona unapenda wewe kuwa mtu wa misemo tu kila siku? Nimekusikiliza lakini nimeshindwa kuelewa maana yako nini. Unamaanisha nini sasa?
kama unampenda binti yake na chifu, basi mpende yeye, usije ukamchanganya, la sivyo watakuja kukata shingo yako.
Kwa Kidawa, hayo maneno unapatia wapi? Na usije ukawa unaongea hivi, kuna watu wanasikia ukaniweka sehemu mbaya. Mimi Kidondolo sina mahusiano na mke na mtoto wa chifu. Si unanielewa?
Maneno yangu mimi ni ya uongo, ila yana ukweli mtupu kwako.
Kidawa. Kidawa binti mrembo katika kijiji hichi. Hatimaye imekuwa vyema sana mimi na wewe kukutana hapa. Lakini Kidawa, hivi ni mara ngapi nilikuwa nikikueleza jinsi gani nakuhitaji, na wewe unafumbia macho kabisa mapenzi yangu kwako? Na maana huoni kama nakupenda Kidawa? Kidawa, wewe ni mwanamke wa thamani sana kwangu, na hakuna mwanamke yote ambaye ninampenda katika kijiji hichi kama wewe. Hivi angalia, ni nani asiyetaka kuwa na mtoto wa chifu? Mimi ni mtoto wa chifu, lakini hata ukiachia hicho cheo, mimi ni mahabari. Ninakupenda Kidawa. Mbona unanizungurusha kila siku? Nahitaji jibu langu, hutaki kunipa Kidawa.
Mtoto wa chifu, mimi siwezi kukuzungusha na sintoweza kabisa mpaka naingia kaburini. Ila naomba nikuulize swali, samani lakini kama nitakuwa nakukosea.
Bila shaka Kidawa.
Hivi unavyoona mimi ninaweza nikawa na wewe mkuu? Kwa sababu mimi familia yangu ni ya hali ya chini sana, tofauti na wewe. Na hauoni kama chifu akisikia hili anaweza akanihukumu vibaya? Naogopa sana kiukweli.
Kidawa, achana hayo mambo ya chifu. Chifu ndo nani? Mimi ndo mtoto wa chifu, sawa? Angalia, baada ya baba yangu kuacha uchifu, ni mimi ambaye ndo nitakuwa chifu. Kwa hiyo unatakiwa usimame na mimi. Au wewe hutaki kuishi kwenye kasri kubwa la kichifu? Hutaki kumiliki migodi? Hutaki kumiliki dhahabu, vito vya thamani? Kidawa, nikubalie basi. Mimi nahitaji kuwa na wewe. Na hakikisha nitakubadilishia maisha. Utaonekana mwanamke mwenye hadhi katika kijiji hichi.
Sawa mtoto wa chifu, nimekuelewa. Ila nilikuwa naomba tu unipe ruhusa niende nyumbani.
Sawa Kidawa, nakuruhusu uende nyumbani, lakini nenda ukiwa unafikiria kwamba Mahabari anakuhitaji. Na mara nyingi tunapokutana mimi na wewe, naomba utoe cheo uweke pembeni kabisa. Tambua kwamba wanakutana Mahabari na Kidawa. Unaweza kwenda nyumbani, lakini leo siku nitakuja tutaweza kuongea mimi na wewe.
Mwana wa chifu, mbona unamdhalilisha chifu mbele ya mwanamke?
Unasemaje wewe? Ni nani alikupa mamlaka ya kuzungumza hivyo mbele yangu? Mbele ya mtoto wa chifu? Ninaongea na wewe umesimama? Au unataka nikupe adhabu ambayo utaishi kwenye gereza kubwa? Au nikuvue vyeo uanze kuwa uchi kama wale wenzio? Siku nyingine usiniingilie kwenye maamuzi yangu. Siingiliwi. Sawa? Simama.
Shikamoo mama.
Maraba.
Mama, zile sauti nimezisikia tena, lakini kila nikikwambia mamangu hata unisikilizi. Wewe ukiingilia huku unatoka, ukiingilia huku unatoka. Kwa nini unisikilizi mamangu? Ningependa tukae chini ili tujue hizi sauti zinatoka wapi na tunafanyaje, kwa sababu hizi sauti zinapoendea zitanizuru mama. Na laiti kama babangu angelikuwa haumwi, nadhani angelitatua hili tatizo.
Pumbavu mkubwa. Unataka nikusaidie nini katika hili? Wakati wewe unajifanya kila kitu unakijua. Mganga wewe, mchimba dawa wewe.
Baba yako yuko ndani siku zote anaumwa, unashindwa kumtibia. Lakini kutwa kujifanya unajua kuwatibia watu wengine. Laiti kama ukiachana nao upumbavu unaouwaza, sidhani kama hizo sauti utasikia tena zikikusumbua. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, nikikusikia tena umesimama na mtoto wa chifu kuzungumzia masuala ya mahusiano kati ya wewe na yeye, nitakukata hiyo shingo. Nadhani umenielewa.
Mama, mapenzi hayajifichi kwenye paji la uso. Mimi sina hadhi ya kuwa na mtoto wa chifu kimapenzi. Mimi ni nani mpaka niwe na mahusiano na kiongozi? Ila mimi tu natii amri zake. Yule ni kiongozi wetu. Inapaswa nimsikilize, ninapokutana naye nitasimama kumsikiliza. Na kingine, sio kwamba mimi ndo natibu watu, ila ni akili yangu tu inanituma hivyo. Na siwezi kuona mtu anaumwa nisimpe dawa mamangu.
Hebu niondolee ngojera zako huko. Nenda polini kachimbe dawa kwa ajili ya kumkanda babako. Na sitamkanda mimi, utamkanda wewe kwa sababu wewe upo, wewe ndio kijakazi wa humu ndani. Nadhani umenielewa. Hebu niondokee. Pumbavu.
Naomba wewe uishie hapa, maana huko ninakotaka kwenda sihitaji kwenda na mtu, na ninafanya hivi kwa sababu sitaki kwenda kinyume na matakwa ya babangu na kakaangu. Mwanakijiji yote atakayepita hapa usimwambie kuwa unanisubiria mimi, sawa?
Hasma, unajua fika babako anachagua mimi karibu yako. Unapotaka kuondoka peke yako, je, ukipata matatizo?
Wewe unasikiliza amri ya chifu, unasikiliza amri yangu mimi? Wewe upo na mimi, watakao sikiliza amri yangu mimi. Sasa kama nataka niende nikajisaidie kule au nivue nguo nijisaidie hapa mbele yako?
Hapana, hapana.
Naomba unisubirie.
Mwana wa chifu, mimi sistahili kuwepo mahali hapa salama, kwa sababu hapo ulipo hauna hata ulinzi, na pia sistahili kuwepo na wewe mahali hapa.
Nisikilize Kidondolo, nikwambie. Mimi nakupenda wewe. Alafu sihitaji ulinzi kwa sababu nipo na mtu ambaye ninampenda mbele yangu. Sasa ulinzi wa nini? Unatakiwa wewe utambue tu kwamba mimi nakupenda. Naweza kuelewa hisia zangu. Sawa?
Mimi nalifahamu hilo, na kama kunipenda, hata mimi nakupenda tu, tena nakupenda, na ndio maana nakulinda, na ndio maana tuko macho yetu kukuangalia watu kama nyinyi ambao mpo mbele ya chifu.
Kidondolo, mimi sihitaji upendo huo unaofikiria wewe. Mimi nahitaji upendo kwamba siku moja nije kuwa mke wako. Alafu usihofie kuhusu baba. Baba kitu ambacho anakipenda binti yake, naye pia lazima akipende. Kwa hiyo naomba unisikilize mimi. Hii ni mara ya mwisho nazungumza. Sitaki unikatalie tena. Naomba usiumize hisia zangu kwa sababu nakupenda sana. Alafu leo nitakuja kwenu na nimepanga nikuletee zawadi nzuri na lazima nitakuletea.
Asante. Mimi sidhani kama ina haja kuniletea zawadi, na pia tutaonana tu sehemu ya kukutana, kuna vikao. Hata kwa baba yako mimi nitakuwa nakuja tu, lakini naomba usije nyumbani.
Hamna Kidondolo, mimi nitakuja nyumbani kwenu Na nitakuletea zawadi kwa sababu nimeandaa zawadi nzuri kwa ajili ya mpenzi wangu. Na sihitaji unikatalie juu ya hilo.
Sawa, mimi naomba niende.
Kabla hujaondoka, nahitaji nikupe zawadi. Hivi unafahamu nini kuhusu mapenzi?
Mapenzi ni baina ya watu wawili wanaopendana. Huyu kumpenda mwenzake na yule kumpenda mwenzake. Hamna maana nyingine zaidi ya hiyo, mtoto wa chifu.
Sasa kakaangu kakuonyesha mapenzi wewe au wewe ndio umemuonyesha kakaangu mapenzi?
Mimi nina haki ya kumpenda kiongozi, ila yeye ndo mwenye kuchagua anipende au asinipende. Kwangu yote ni sawa tu.
Sasa basi, sio ombi, ni amri. Sitaki nikuone tena na kakaangu. Naomba ukae naye mbali, kwa sababu kakaangu hana hadhi ya kuwa na mpenzi kama wewe. Kakaangu nataka nimtafutie msichana mzuri ambaye anaendana na cheo chake pamoja na hadhi yake, na si wewe.
Nimekuelewa na sitakeuka amri yako, na nikikeuka amri yako basi shingo yangu ichinjwe.
Safi, nimefurahi kusikia hivyo, na shingo yako nitaichinja mimi mwenyewe kwa mikono yangu endapo utaendelea kumfuatilia kakaangu. Alafu unafanya nini hapa kwenye ardhi ya babangu?
Hapa mimi nimekuja kuchuma dawa ya kumkandia baba yangu, na kwa sababu baba yangu anaumwa sana.
Kidawa, mbona mara nyingi nakueleza hisia zangu? Kidawa, unajua fika mimi nakupenda na niko tayari kufanya lolote kwa sababu yako, lakini mbona unielewi? Mbona uonyeshi basi kujali? Mbona uonyeshi hata mapenzi juu yangu mimi? Kidawa, mimi ni mwanaume ambaye sio kila mwanamke ananifaa katika maisha yangu, bali katika kijiji chote nimekuchagua wewe. Basi nienzi, basi enzi upendo wangu. Kwani mimi nina kasoro gani? Au mimi nataka uniambie mimi nina kasoro gani? Shida yangu mimi nini mpaka usinipende? Mbona mimi nakupenda na nimekwambia niko tayari kukufanyia chochote unachohitaji. Niko tayari kukumilikisha ardhi yoyote unayohitaji. Chochote unachotaka, iwe ni dhahabu, iwe ni pesa, iwe ni mali, iwe ni mifugo. Nina uwezo huo, mimi ni mtoto wa chifu.
Mwana wa chifu,
Mimi siwezi kupinga chochote unachoniambia, wala mimi sikatai kukupenda wewe, kwa sababu wewe ndo unayechagua unipende mimi au usinipende, yote ni sawa tu. Na kingine, mimi nimekutana na Asu, kaniambia nikiendelea kuwa karibu na wewe ataikata shingo yangu. Naogopa sana kiukweli, na unavyoendelea kulalamika, chifu akisikia, unadhani mimi utaniweka katika wakati gani? Ukizingatia mimi ni mtoto pekee kwa babangu ambaye namshughulikia babangu. Si unajua babangu anaumwa, mimi ndo namhudumia kila kitu, dawa, kumchemshia maji. Kwa hiyo naogopa sana kuja kuhukumiwa vibaya.
Kidawa. Sasa ina maana Asu ndo amekwambia hivyo. Sasa Asu yeye ana mamlaka gani? Kidawa, tambua mimi ndio mtoto wa kiume wa chifu. Mimi ndo nitayerisi uchifu kutoka kwa baba yangu na sio Asu. Asu hana mamlaka yoyote, wala Asu hana uwezo wowote wa kufanya wewe chochote, isipokuwa mimi ndo nina mamlaka ya kuongea chochote na kikasikilizwa. Sasa naona Asu anataka kunipanda kichwani. Sasa sikiza nikwambie, mimi nitaenda kuongea naye, sio? Unanielewa? Hawezi akaingilia mapenzi yangu mimi. Mimi nakuhitaji wewe na siwezi kukukosa. Au umesahau kwamba mimi kauli yangu ni sheria? Kauli yangu mimi ni sheria na hakuna anayepinga.
Sawa, siwezi kukupinga kwa hilo.
Hivi unajikuta nani katika ardhi hii ya chifu? Ikiwa wewe ni mtoto wa kike tu, mimi ndio mtoto wa kiume. Sasa hizo dharau zako zitakupeleka wapi? Halafu unawezaje kuingilia mapenzi ya kaka yako? Yaani mapenzi yangu mimi na Kidawa, wewe anakuhusu nini?
Kwa hiyo kama mimi ni mtoto wa kike, ndio wewe ufanye kile unachojisikia katika ardhi ya baba, si ndio? Eh? Wewe ukikosea lazima mimi niseme, kwa sababu pia mimi ni mtoto wa chifu na sio wewe peke yako. Unaenda kuleta mwanamke haeleweki, mwanamke hata aendani na ardhi ya kichifu, unaenda kutuletea hapa kwa kuwa
Haikuhusu. Halafu unapoelekea mnaona unanivunjia heshima. Hivi unajikuta nani katika huu mji? Yaani unajua unaona madaraka yote? Nitakuja nikuvunje vunje alafu
Endeleeni. Si mnaona raha mnachokifanya? Endeleeni kugombana. Hivi nyinyi watu gani? Hamna adabu, hamna haya. Mbele ya kijakazi, mbele ya walinzi mnataka kugombana. Mnagombania nini nyinyi? Mnagombania nini nawauliza? Mnatakana eh? Mnataka kupakana? Ndio nawauliza sasa. Ala! Ni watu vipi bwana? Hivi watu tunawatawala hapa watatuelewaje? Sio watatuelewa sisi ovyo au sio wake zangu? Ha? Hebu kuweni makini sana. Asu, hebu ongea wewe, mnagombea nini na kakako?
Baba, lakini mimi kwa nini mnanifanyia hivyo? Au kwa mimi ni mtoto wa kike? Kwa nini kaka yake akifanyaga maovu yake waga hayaonekani, lakini mimi nikizungumza ndo naonekana mimi? Kwa nini lakini mnapenda kunionea? Au kwa kuwa yeye wa kiume mimi wa kike, si ndio hivyo?
Binti yangu kipenzi, huyu kaka yako ni mkubwa kulikoni wewe. Ana heshima zake huyu. Jamani, si ndio? Lazima mheshimu huyu. Mkubwa huyu. Humpati hata. Tena sitaki kusikia chochote kuanzia leo. Sitaki. Sitaki kabisa.
Baba, tatizo huyu ni mdogo wangu lakini anadharau. Sasa anapokuja anaongea na mimi kama anaongea na hao wengine, mimi nitakuja nimvunje vunje huyu, alafu mimi nitaonekana sifai.
Mahabari, Asu, nini kinaendelea hapa? Mahabari, nyuma yako kuna mlinzi. Asu, nyuma yako kuna mlinzi. Na sisi nyuma yetu kuna walinzi.
Sasa mnafikiri hawa walinzi watatuonaje nyinyi mkiendelea kugombana hapa? Wanaweza hata wakatumia uzoefu wetu huu huu ili kuweza kumpindua chifu. Hem, jaribuni kubadilika basi. Kwa nini kila siku nyie tu ndio mnagombana?
Tena wewe ndio nyamaza. Nyamaza kwa sababu kipindi baba yangu anahangaika, anatafuta uchifu, wewe hukuwepo. Aliyekuwepo ni mama yetu tu. Sasa kaa kimya.
Hey! Mahabari kimya, taki kusikia chochote kutoka kwenye kinywa chako. Pumbavu, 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 pumbavu.
Baba, baba. Asu, baba. Baba. Ah. Baba.
Mahabari, hii ndio maana nilokuambia mwanangu. Umeona sasa? Mimi sitaki kuongea chochote sasa hivi. Nenda kwa Kidawa haraka, nenda kumwambia mtibie chifu.
Kidawa, babangu anaumwa sana. Namaanisha chifu. Ameanguka ghafla.
Anaumwa nini?
Mimi sijui, ni vyema tungeenda ili ukajue uko huko.
Sawa, twendeni tukajua huko huko.
Vipi, mbona nzuia kuingia ndani?
Hauruhusiwi kuingia ndani.
Wewe kama nani? Na una mamlaka gani ya kunizuia mimi?
Hii amri imetoka kwa Malkia. Suma. Kidawa.
Mbona hivi?
Chifu, ulizidiwa sana.
Wewe ni nani?
Mimi ndo nilokuja kutibu.
Sasa mimi nikufungulia kituo, wewe wasaidie wanakijiji.
Hapana chifu, kwa sababu mimi bado sijawa tabibu mzuri. Na hata hivyo sio kila mtu ninayemtibia anapona, kwa sababu babangu anaumwa sana na kila nikimtibia bado haponi. Kwa hiyo naogopa nisije nikatibu watu wasipone.
Unataka nikusaidie nini ili kama kumbukumbu kwako au nisaidia mimi?
Kwa sasa hivi sihitaji msaada, ila kwa baadaye nitasema.
Vipi Kidawa, mbona unanitazama sana?
Malka, siku zote akili huongoza mwili, lakini wewe akili yako inakuongoza kwenda kutafuta matatizo ambayo yatakugharimu wewe pamoja na familia yako.
Kwa nini unasema hivyo?
Ipo wazi, wanaume huwa hawariziki. Wapo tayari kufanya jambo lolote, wapo tayari kukupa kitu chochote, ili mradi kukuingiza mkenge uwatimizie haja zao wao kama wao.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini.
Unajua akili yako wewe haipo makini sana kumlinda mwana wa chifu, ila akili yako wewe iko makini kulinda mapenzi yako wewe na Kidondolo.
Hapana. Mbona mimi nipo makini kumlinda mwana wa chifu na sipo makini kumlinda wa Kidondolo, kwa sababu sio mpenzi wangu.
Hakuna asiyejua hapa kijijini kama wewe na Kidondolo ni wapenzi. Ikiwa mwana wa chifu anampenda sana Kidondolo, yupo tayari kutoa kitu chochote ili mradi kuyalinda mapenzi yake yeye na Kidondolo. Je, akija akigundua wewe unatoka na Kidondolo, haujawa hatiani? Hakuna asiyejua hapa kijijini kama wewe na Kidondolo ni wapenzi. Huo ulikuwa ni ushauri wangu, ila kama hutaki unasema.
Malka, unaweza ukaniambia kwamba unatoka wapi na unaelekea wapi sasa hivi? Umeshindwa kujibu. Na vipi kuhusu mdogo wangu? Umesahau fika kwamba wewe ndiyo mlinzi wa mdogo wangu? Sasa yuko wapi sasa hivi? Yaani inafika kipindi unamwacha mdogo wangu alafu unatembea peke yake. Unahisi matatizo yakimpata ni nani atalaumiwa? Au unachukulia kirahisi rahisi sana hili jambo? Unafikiria kwamba akipata matatizo chifu anaweza akakuelewa wewe? Ihari kabisa, unajua wewe ndio umepewa zumuni na dhamana yake. Una makosa haya matatu. Kosa la kwanza ni kwamba hujui unapoelekea na hujui unapotoka, hujanijibu. Lakini kosa la pili, umemwacha mdogo wangu Asu na haujui yuko wapi. Lakini kosa la tatu haujanijibu nilichokuuliza. Au unawaza nini? Yaani unanichukuliaje?
Ni kweli mwana wa mfalme, nimekosea kumwacha mdogo wako, ila naomba uniache, maana ninapoelekea pana umuhimu sana.
Marka, unasemaje wewe? Yaani unapoelekea pana umuhimu kuliko familia yangu, pana umuhimu kuliko mdogo wangu Asu. Ina maana pana umuhimu kuliko hata chifu. Ni sehemu gani ambayo ina umuhimu kuliko familia yangu mimi? Mimi kama mtoto wa chifu, mahabari. Hivi unajisikiliza vizuri au huyo ananichukuliaje? Kuna sehemu ambayo ina umuhimu kuliko katika himaya ya chifu? Umepewa dhamana na umepata kibali cha kuwa karibu na chifu, cha kuwa karibu na familia ya chifu.
Usitumie vibaya. Usitumie vibaya madaraka hayo. Sio, unanielewa?
Nisamee mwana chifu, nimekosea kusema ninapoelekea pana umuhimu kuliko familia yako na wewe mwenyewe, ila naomba niruhusu niende, maana naona aibu kuongea mbele yako.
Marka, unanitaka? Maana mimi ninavyojua kwamba mtu ukimwonea aibu basi utakuwa unamtaka. Sasa sema tu kwamba kama unanitaka ijulikane. Labda tu nikwambie tu Marka, kama unanitaka hayo mawazo yaondoe. Mimi siwezi kuwa na mtu maskini kama wewe. Wewe ni kijakazi wetu tu. Mimi nawezaje kuja kumuoa kijakazi? Eti Suma, mimi ninaweza nikaja kumpenda kijakazi kama huyu? Hayo mawazo toa katika akili yako. Sawa? Sawa. Mimi nimekuruhusu. Unaweza kwenda hiyo sehemu ambayo ina umuhimu sana kuliko familia yangu, kuliko chifu, kuliko mwana wa chifu. Unaweza kwenda. Unaweza kwenda. Nataka umfuatilie nijue wapi anapoelekea, alafu uje unipe taarifa.
Sawa mwana wa chifu.
Suma.
Manka. Manka. Mbona kama uko sawa?
Ni kweli siko sawa, kwa sababu nina wasiwasi sana juu ya familia yangu pamoja na mimi mwenyewe. Kidondolo, mimi na mtoto wa chifu nampenda nani?
Swali gani unaniuliza hiyo? Mimi nakupenda wewe. Na wewe ndio kila kitu kwenye moyo wangu. Kwa nini unaniuliza hivi?
Asu mdogo wangu. Unajua sasa hivi umekuwa sio mtoto tena. Sasa inabidi tuangalie na tukabidhiane majukumu. Kwa sababu ukiangalia baba amesongwa sana na ametingwa sana na kazi zake. Kwa hivi kuna majukumu inabidi tukabidhiane. Na nakupa majukumu ambayo unatakiwa uyafuate. Ninakupa majukumu ya kusimamia mashamba yote ya baba ya maembe. Kwa sababu ukiangalia msimu ndio umefika. Tusije tukapoteza maembe mengi kama msimu ule uliopita. Sasa kwa vile mimi niko nafuatilia mambo ya mananasi huko na baba anafuatilia mambo yake huko, ni vyema sana ukafuatilia hilo jukumu.
Nimekutana na Kidawa, kanieleza kila kitu kuhusu mimi na wewe, na kanieleza kuhusu wewe na mtoto wa chifu.
Ah. Manka. Ni kweli. Hata mimi nishawahi kukutana na Kidawa. Na aliniambia hivyo hivyo unavyoniambia wewe. Lakini hakuna ukweli wote wa maongezi yake. Mimi nakupenda sana wewe. Kwanza hata ukiangalia mimi na mtoto wa chifu tunaendana kweli? Hatuendani. Mimi na yeye ni wapi na wapi?
Mapenzi yangu mimi yote yapo kwako Malka. Kwa hiyo hilo swala nimekufanyia mpaka unicheleweshe muda wote mimi hapa?
Ndiyo. Na Kidawa aliniambia kwamba mahusiano yangu mimi na wewe akiwa wazi itakuja ni nyongo.
Ah, hapana. Haiwezi kutokea kitu kama hiko. Huwezi kunyonga kama mimi nipo ndani ya kijiji. Malka, kwa jinsi ninavyokupenda, siko tayari kuona unapoteza uhai wako mimi nikiwepo. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa leo uko sawa, mimi ningeomba siku ya leo uweze kwenda nyumbani kwetu ili niweze kukufariji.
Sawa Kidondolo.
Madenge, nipe ripoti.
Mwana wa chifu.
Naam.
Uliniagiza nimfuatilie Malka. Nimemkuta na Kidondolo katika hali ya faragha.
Unasemaje wewe?
Binti wa chifu, ninachozungumza nipo sahihi.
Naota au?
Kidawa mwanangu, au wote, mimi ni mama yako.
Naomba ukaniletee huyo Malka pamoja na Kidondolo. Pitia walinzi wengine kwa baba.
Hapana. Hapa naota, bora tu nijiandae kukimbia.
Nisikilize mwanangu Kidawa. Mungu amekupa upeo mkubwa sana na nguvu nyingi. Ni wewe ambaye umemtibia chifu. Uongo au kweli?
Ndiyo, ni mimi ndo nilomtibia chifu.
Basi ni mimi ambaye niko nyuma yako. Na mimi ndo ile sauti inayokuita kila siku, Chiragi, Chiragi.
Kumbe ni wewe mama. Sasa mbona baba kule anateseka? Pia mama wa kambo ananitesa sana. Na wewe upo.
Nisikilize mwanangu. Mimi na mamako wa kambo tulikuwa marafiki wakubwa sana. Lakini huyo huyo mama yako ndiye alinitumbukiza kwenye hichi kisima.
Pole sana.
Kidawa mwanangu, roho yangu bado inatapatapa kwenye hii dunia na sina wa kunisaidia zaidi yako. Inabidi ukatafute Chiragi.
Sasa nitaenda kuipatia wapi hiyo Chiragi?
Mama, nitawezaje kwenda porini peke yangu na mimi ni mtoto wa kike? Basi tokea tena tuzungumze mamangu.
Kafanya akili yako ikae sawa. Sijui unanielewa. Na
Kidondoro, haina haja ukataa wala kupinga amri ya chifu kwa kutaifisha mapenzi ya mwana wa chifu. Na kwa sasa upo chini ya ulinzi, inabidi uongozane na sisi.
siku zote mnyonge hana thamani. Na labda niwaambie kitu kimoja. Niko tayari kusema ukweli wote.
Umepata wapi kauli ya kuongea ukiwa mbele ya walinzi wa chifu wakati uko chini ya ulinzi?
Machozi, achana naye, ongozana na sisi.
Kidondolo, kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Eh? Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Nimekukosea nini mimi? Wewe kweli unanizalilisha mimi? Unatembea na mlinzi wangu kweli? Nimejaribu kutaifisha mali za babangu kwa sababu yako. Kwa nini lakini unanifanyia hivi Kidondolo? Siwezi kukusamehe. Siwezi kukusamehe.
Kijana, naomba nisikilize kwa makini. Wewe umepata ujasiri wapi na nani aliyekutuma ufanye jambo kubwa la ajabu kabisa? Umeupata wapi ujasiri wa kuwachanganya binti yangu na kijakazi kimahusiano? Nani kakupa ujasiri huo? Chief, naomba unisamehe chief. Hey! Wewe kidume, nakuuliza wewe kidume, wewe mtoto mdogo sana, unazaliwa mimi nakuona wewe. Mama yako ndio mimi nimempa msaada kwenda kujifungua. Unanigeuka geuka hapa unakuja kuleta uchafu kweli? Eti sasa wewe lazima nitakuadhibu. Chief, naomba unisamehe chief. Ah! Sitaki kusikia chochote kutoka kwenye kinywa chako. Lazima nitakuadhibu na lazima utumikie adhabu naitaka mimi chifu.
Ndiyo baba, tena wanahitaji adhabu kubwa sana hao.
Adhabu yako itakuwa ni kifo. Chief, naomba unisamehe chief. Naomba unisamehe. Nimesema lazima wote wawili muuawe, kijakazi na wewe mnapotea hapa. Sitaki kusikia utetezi wa aina yoyote ile. Walinzi wangu, hakikisheni hawa wanakufa na mnawatupa. Haya, kazi mara moja. Haya, peleka, nenda kaue haraka. Sitaki kuona katika himaya yangu. Sitaki, sitaki uchafu, sitaki upumbavu hapa.
Na wewe binti yangu unashirikiana na kijakazi bila kujali kwamba wewe ni mtoto wa chifu, unafanya uchafu. Wewe unauzalilisha utawala wangu, si ndio? Unauzalilisha utawala wangu. Wewe nitakupa adhabu naijua mimi. Nitakuhukumu kwa mkono wangu mwenyewe. Mbwa wewe. Ha, toka sako na mbele ya macho yangu. Toka haraka, kwenda ndani. Muangalie kwanza. Maka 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 maka. Ha. Kidawa, nasikia unanisubiri mimi kwa muda mrefu sana, una mazungumzo.
Ni kweli chifu, nilikuwa nahitaji msaada wako. Nilikuwa naomba askari wawili wakamkamate mamangu wa kambo,
Mamako wa kambo amekosea nini mpaka akamatwe?
kwa sababu mamangu wa kambo ndo alioshiriki kumdumbukiza mamangu kisimani.
Wewe una ushahidi gani kama kamtumbukiza kisimani? Manake kumkamata mtu mpaka anafika hapa kwenye uchifu lazima ahukumiwe. Sasa nitamhukumu mtu kama hakuna ushahidi kweli? Kidawa, wewe una ushahidi gani?
Jana nilienda kisimani. Ilikuwa hivi.
Nisikilize mwanangu, mimi na mamako wa kambo tulikuwa marafiki wakubwa sana, lakini huyo huyo mamako ndiye alinitumbukiza kwenye hichi kisima.
Pole sana Kidawa. Sasa mimi nina wazo moja. Itabidi uingie porini ukaitafute Chiragi. Ukishaipata na ukarudi salama hapa, mimi nitamkamata huyo mama yako wa kambo na lazima atumikie adhabu. Alichokifanya ni kibaya mno.
Sawa.
Ila huwezi kwenda peke yako, maana wewe ni mtoto wake.
Kidawa mwanangu, hongera sana, wewe ni binti jasiri, lakini pia nikupongeze kwa maamuzi magumu kama hayo. Mimi niko pamoja na wewe huko uendako. Kuwa makini, kuna vishawishi, kuna vitisho. Kikubwa kuwa mkakamavu na kujua ni nini kinachokupeleka. Usikate tamaa.
Kumbe wewe muoga.
Ah, hapana, mimi sio muoga. Isipokuwa tu umenistua ghafla. Na mbona umechelewa mpaka nitaka kugairi? Kuna shida yoyote?
Hamna shida yoyote. Mwana wa chifu, unatamani kuwa shujaa?
Ndiyo. Hivi kuna mwanaume yoyote ambaye yuko lijali asitamani kuwa shujaa? Mimi natamani kuwa shujaa kama babangu.
Shujaa siku zote hakati tamaa. Anaposhindwa kukimbia, anatembea. Anaposhindwa kutembea, anatambaa. Na anaposhindwa kutambaa, anasota mpaka afikie malengo. Mwana wa chifu, unafahamu vipi kuhusu upango uliofukiwa chini ya ardhi ambao hakuna hata shujaa mmoja aliyoweza kuchomoa? Je, wewe kama shujaa unaweza kuchomoa?
Kidawa. Kama nilivyokuambia mimi ni shujaa. Tena sio shujaa tu, ni shujaa haswa. Kwa hiyo upanga, hey, yani upanga tu ulioko chini mimi nishindwe kuchomoa. Dakika mbili tunachomoa.
Sawa, twende tukachomoa.
Tushafika eneo lenyewe na upanga ni huu hapa. Huu hapa. Chomoa.
Sikujua kama ni gumu hivi. Suma, hebu jaribu.
Mwana wa chifu, wewe ni shujaa na ukishindwa kuchomoa upanga huu, sidhani kama unaweza kunioa, kwa sababu mimi nataka kuolewa na shujaa. Ila jaribu tena, jaribu kuchomoa. Safi! Umeweza! We ni shujaa.
Suma, shika.
Mwana wa chifu, umefanya vizuri sana na imani wewe ni shujaa. Tunaweza tukaendelea na safari yetu. Mwana wa chifu,
Naam.
kiukweli nimefarijika sana kuwa karibu na wewe.
Mimi pia.
Na nataka nikusimulie hadithi.
Hadithi gani hiyo? Maana mimi hupenda sana hadithi.
Sawa. Kulikuwa na baba mmoja alikuwa tajiri sana, ambaye alikuwa na wake watatu. Mke wa pili na watatu alikuwa akiwapenda sana kwa sababu walikuwa ni wadogo, wana umri mdogo, na alikuwa akiwapa matumizi. Lakini mke wa kwanza alikuwa akiwa na umri mkubwa na alikuwa hampi matumizi. Siku moja yule baba alipata ugonjwa, akaenda mke wa tatu kumjulia mume wake hali. Yule bwana akamwambia, mke wangu, ulisema unanipenda sana. Je, upo tayari kufa na mimi? Yule mwanamke alimjibu, siko tayari kufa na wewe kwa sababu ukifa nitaenda kuishi na watu wengine. Akaondoka. Akaja mke wa pili. Vile vile yule baba akamuuliza, mke wangu, ulisema unanipenda sana. Je, upo tayari kufa na mimi? Yule mwanamke alimjibu, hapana, sipo tayari kufa na wewe kwa sababu
Mimi nishatolewa mpaka barua. Ukifa tu mimi naolewa. Kwa mbali akasikia sauti ya unyonge, ya upole ikisema, mume wangu, nipo tayari kufa na wewe kwa sababu nakupenda sana. Alitizama akamwona ni yule mwanamke wake wa kwanza. Kachoka, kachakaa, mnyonge, ana huzuni.
Maskini. Unajua nini Kidawa? Mimi huwa sipendi sana hadithi za kutisha kama hizo. Unajua hadithi yako inaogopesha, inahuzunisha. Sasa mimi napenda hadithi fulani hivi nzuri za vyakula vizuri, kwa sababu mimi napenda kula.
Hapana, mtoto wa chifu, ina mafunzo. Maana yake ni hii: mke wa tatu ni mali, mke wa pili ni dunia, na mke wa kwanza ni sala.
Ah, kumbe
Hivyo basi sala inamtaka kila mtu, ila sisi binadamu ndo hatutaki kusali. Mwana wa chifu, unaenda kuwa mtu mkubwa sana. Hivyo basi inapaswa usali na kumwomba sana Mungu.
Kidawa, unajua ni msichana wa kipekee sana, ndio maana nakupenda. Yaani umekuwa mwalimu mzuri sana kwangu, umekuwa ukinifunza kwa vitendo, lakini pia kwa maneno. Mchango wako ni mkubwa kwangu.
Asante mwana wa chifu. Je, unaamini nini katika miujiza?
Mimi siamini kama kuna miujiza, ila tu nasikiaga watu wanaongea kuna miujiza, lakini sijawahi kushuhudia kwa macho. Wewe unaamini nini kuhusiana na miujiza?
Angalia mbele.
Kidawa, umewezaje kufanya miujiza yote?
Weza.
Basi nifundishe na mimi ili nikamwambie baba yangu.
Basi usijali, nitakufundisha. Nimeweza?
Basi nisikilize tafadhali, naomba na mimi nifundishe kufanya miujiza kama huu ili niende nikamwonyeshe baba yangu.
Sawa, hata usijali, nitakufundisha.
Kitorondo kitorondo, abe mama be, mama yako kenda wapi? Kenda msikitini kusali na kuwazili, akija msalimie.
Nyimbo nzuri sana.
Na nyimbo nyingi mimi. Kidawa, vipi? Mbona umesimama?
Mwana wa chifu, mi naona safari yako ishie tu hapa, huko mbele nitaendelea mwenyewe. Na hata hivyo nashukuru sana kwa ukarimu wako, kwa kunisindikiza mpaka hapa tulipofikia. Naomba turudi nyumbani.
Hapana Kidawa, mbona tulikuwa wote pamoja kwenye safari yetu, tumeimba nyimbo zetu, umenionyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Halafu unajua safari inakuwa ngumu sana ukiwa peke yako. Ni vyema tuambatane wote Kidawa.
Bwana, mimi hata sipendi hivyo. Kwani uliniahidi nini na sasa hivi unasema nini? Kwanza yenyewe huko msituni kuna wanyama wakali, na wewe ni mtoto wa chifu. Mi naomba tu uende nyumbani, nenda ukaripoti kwa chifu kwanza. Mimi nitaendelea tu na safari yangu, na kuahidi nitarudi kwa ajili yako. Nakupenda sana, haki ya Mungu tena.
Lakini tatizo mazoea Kidawa, nimekuzoea sana. Halafu Mimi pia natamani kuambatana na wewe huko kwa sababu nimesikia habari za Chiragi, sijawahi hata kuona. Natamani nione.
Usijali, nitarudi kwa ajili yako. Nakupenda eh?
Kwa vile umesema hivyo Kidawa, sina budi kukuacha. Lakini bado unaishi moyoni mwangu. Nitakumbuka vitu vingi sana. Nitakumbuka hadithi nzuri sana ambazo umenisimulia. Hata ile hadithi yako ya yule mbaba aliyekuwa anaumwa. Naikumbuka sana. Ila tu ukirudi usisahau kunifundisha na mimi kufanya miujiza ili nikamwonyeshe baba yangu.
Nakuahidi. Nakupenda. Inatosha. Bye.
Sawa. Kwaheri. Kwaheri Kidawa. Mizimu ikulinde. Suma. Yeah. Twende. Ah.
Kidawa mwanangu, unakwenda wapi jioni hii? Na unajua fika kama baba yako anaumwa, na unafahamu vizuri kama yule mamako wa kambo hawezi kumhudumia babako.
Mama, wewe si ndio uliniambia nikatafute Chiragi? Sasa hivi unanigeuka? Ah, mimi nataka kutafuta Chiragi.
Hapana mwanangu, mimi siamini kama Chiragi ni muhimu kuliko baba yako. Embu rudi ukamtazame baba yako.
Naijua hii. Wewe sio mama yangu. Shakujua.
Kidawa, mimi nimeshindwa kukuacha uende peke yako. Na ndio maana nimemkimbia mlinzi ili nije tuambatane twende pamoja. Si nilikwambia kwamba nataka nione Chiragi? Sasa ni vyema tukaongozana wote.
Ha? Mwana wa chifu, umeanzaje kumkimbia mlinzi? Unajua kabisa hapa kijijini kuna watu ambao ni wabaya wanakuwinda wewe. Sasa kwa nini umefanya hivyo?
Mimi sijali yote hayo. Niko tayari kwa lolote. Kama nilivyokuambia mimi ni shujaa, niko tayari kupambana kwa lolote linalotokea mbele.
Ilo, nishakujua. Wewe hata sio mwana wa chifu. Nishakujua. Ah. Ha! Hii mbona kama dawa? Ah ah. Ni yenyewe. Ni yenyewe.
Unajua nini kuhusu kesho?
Kesho. Kesho. Kesho ni fumbo. Hakuna anayejua kesho. Hamna maana nyingine, ni hivyo tu.
Aha. Mimi ni wa jana na mimi ni wa kesho. Je, mimi ni wa lini?
Wewe ni wa jana na wewe ni wa kesho. Jana, kesho.
Nimepata. Wewe ni wa leo, kwa sababu jana sijakuona na kesho sijui. Wewe ni wa leo.
Aha. Una upeo mzuri wa akili. Umeipata Chiragi.
Ha! Kumbe wewe ndio Chiragi? Nikajua jitu kubwa hilo. Kumbe ndo wewe. Basi twende.
Nipate.
Ha! Kumbe ndo Chiragi? Ha! Mbona ni kidubwana kidogo kidogo sana? Na kwa nini kamejificha huko porini? Kwa nini isikae sehemu ya uwazi kila mtu akaiona?
Chiragi sio kidubwana kidogo kidogo, bali Chiragi ni hazina kubwa sana, na mimi ndio mmiliki wake.
Ha! Kumbe wewe ndio mlinzi wa Chiragi? Kwa hiyo wewe ndio zile sauti ambazo nilikuwa nasikia?
Ndio mimi.
Safi. Ngoja nichukue.
Hapana. Kabla ya kuichukua Chiragi, ina masharti haya mawili. Sharti la kwanza, usiitendee ubaya, na sharti la pili, lipa wema kwa ubaya.
Hiyo nzuri. Siwezi kuitendea mabaya, nitaitunza, nitaiheshimu. Ngoja nichukue.
Mkuu, naomba unisamehe. Nisamehe kwa ukatili uliomfanyia rafiki yako. Nimekiri makosa yangu. Naomba unisamehe mkuu.
Ushamaliza? Unataka nikusamehe? Umefanya makosa, hujafanya makosa?
Nimetenda mkuu.
Umefanya eh? Sasa mimi siwezi kukusamehe mtu kama wewe, mtu mwenye roho mbaya, unadhulumu watu wenye maono ya mbali kabisa, wewe unawadhulumu nafsi zao. Siwezi. Sio wewe, mtu yoyote katika kijiji hiki akiwa na roho mbaya kama huyu lazima auliwe. Umesababisha mpaka rafiki yangu akawa mpweke wewe. Sasa sina maneno mengi. Walinzi, muhakikishe huyu mnamuua na mnamtupa kwenye korongo. Haya, haraka!
Bwana mkuu, naomba unisamehe.
Walinzi wangu, chukua huyu mwende mkamuue, alafu mtupe kwenye makorongo. Haya,
Nitetee basi. Mkuu, naomba unisamehe.
haraka! Na akachinjwe huyo, sawa? Asirudi hapa kama hajafa huyo, na nikasikia yuko sehemu yoyote, walinzi mtawajibika na kifo. Sitaki kumuona mwili wake hapa. Shenzi mkubwa huyo. Unaua, unaua wewe, unaua. Rafiki yangu, kwanza naomba unisamehe sana kwa yote yaliyojitokeza. Nilishindwa hata kukuhudumia, lakini hata huyu binti nimemuona bado mdogo, nakuja kustukia, nakuja kunitibu mimi mpaka napona. Rafiki yangu, karibu sana, tuko pamoja.
Chief, hata mimi pia nashukuru sana kwa kunisaidia, maana isingekuwa wewe mpaka dakika hii mimi hapa mimi nikishakufa tayari. Na nakuhakikishia, amini usiamini, itakuwa bega kwa bega pamoja mimi na wewe.
Asante sana. Na sio hili, binti yako kuna habari njema sana. Mimi na kijana wangu wa kiume huyu
Bwana habari.
Bwana Maabari wanapendana sana na binti yako, pete na kidole. Natamka rasmi, Kama utatoa ridhaa, mzazi wa Kidawa wataoana na nitafanya sherehe ya vunja jungu kubwa sana, maana namwandaa kwenda kwenye uchifu. Mimi jua la jioni sasa. Karibu sana bwana.
Chifu, siamini, siamini kabisa. Kwa maana tamko lako wewe siwezi nikalipinga. Alafu hata mimi mwenyewe pia nimelizia kabisa.
Mama, karibu sana mamangu. Karibu sana, karibu sana. Mimi nafikiri kikao hiki nimekiita kwa ajili ya kutoa adhabu. Sasa kila mmoja arudi akawajibike na shughuli zetu za kijiji. Karibu sana nyumbani. Karibu sana nyumbani.